Bana, kwa mara nyingine tena, hii hapa ni CMB Bright TV, dereva wako anaitwa Mudizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuko hapa kama kawaida, ukiniona jua nina mtu wa kupiga naye story. Mambo vipi?
Safi,
Hongera bwana, naona unywele umekaa mahala pake.
asante.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na Angelina.
Bana Angelina, kwa mara ya kwanza Watanzania wanakutazama kupitia hii mikaaji ya CMB Bright TV. Vipi maisha lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yako poa.
Kuna mtu kakuseti hivi unywele na miwani kama vitu vinaendana unique unique hivi.
Yes.
Kuna mtu kakwambia toka hivi leo eh?
Naam.
Sawa, niambie.
Poa.
Angelina bwana, tuko hapa kuhakikisha tunapiga story mbili tatu. Unamfahamu yoyote ule ambaye ameishi kwenye movie, ameshuti movie zake na akakufanya wewe sababu ya kumfuatilia?
Yes.
Nani huyo?
Dr. Cheni.
Dr. Chen.
Yes.
Umeanza kumfuatilia muda sana eh?
Sana.
Sawa, amekufanya wewe uwe ni moja ya mtu wa kupenda kuigiza.
Of course, naweza nikasema kwamba hata hapa nilipo leo mpaka wewe kunipata mimi, yeye pia ni chanzo.
Wow.
Yes.
Niambie, unaionaje game ya Bongo Movie sasa hivi?
Iko vizuri.
Hakuna mapengo mapengo, watu hawapigi kazi, wanapiga kwa kujuana zaidi.
Watu wanafanya kazi vizuri, lakini pia watu hawaangalii nani ni nani. Ukipata mtu akipata nafasi ya kuweza kukuweka mahali anakuweka.
Hivi kwa mfano yupi bora hapa? Anayekwambia ukweli na anayetumia uongo kuwa ukweli?
Bora anayekwambia ukweli, uumie uzoee.
Ushakuambiwa ukweli ukatenda, alafu baadaye ukasema why?
Yes.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Nakumbuka siku moja yani hapo nikiwa niko kwenye harakati za kumuona Dr. Cheni ni ili nianze filamu.
Sawa.
Nadhani hata kama umeangalia filamu ya Kazamoyo umewahi kuniona.
Nimeona kimewaka mle. Juzi kati tulikuwa na bonge.
Yes. Sasa akawa ameni point kwamba naomba uje sehemu fulani, njoo Urafiki. Ile mimi nafika Urafiki, kwanza nilimdanganya. Aliniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Urafiki bila kujua kama yeye yuko Urafiki. Alafu akaniambia basi vuka barabara njoo hapa. Ile navuka, yani ile natoka sasa ninakotoka mpaka kufika pale ni mbali sana. Kwa hiyo nikawa tayari nimemdanganya.
Pole sana.
Niliumia, lakini ni mtu Dr. Cheni ni mtu fulani ambaye anaweza kusamehe. Anasamehe afu anasahau. Ni mtu fulani simple like that.
Project zikoje sasa baada ya Kazamoyo tunarudi tena na Cheni na project nyingine au tuko busy kwanza kuweka mipango vizuri?
Yes, tunarudi na project nyingine na tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari tuko uwanjani. Nadhani soon watatuona.
Mara pap Mungu kanyosha mikono, umekuwa waziri wa vijana Tanzania. Yaani wizara mpya umepewa wewe. Cha kwanza utaanza na nini
Ndio. Nitaanza kwanza na wasanii.
katika wizara yako sasa ya vijana? Sawa, hao vijana wengine hao unamwachia nani sasa?
No. Unajua unapofanya kitu, unaenda kituo kwa kituo. Huwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitaanza na hili, nitamalizia na lile.
Sawa. Familia yako inafahamu unayoyafanya.
Yes, inafahamu.
Hivi ushawahi kufanya jambo ukasema ili mama akijua litakuwa changamoto hii?
Yes, inatokea.
Lakini wewe umwambie kama kuna jambo limeenda wrong.
Naweza nikamwambia kabla ya tukio au baada ya tukio. Inategemeana.
Wewe ni muumini wa kuamini hela yoyote ni sawa tu, ili mradi nipate pesa.
Ndio.
Kweli?
Kabisa.
Ushawahi kulipwa hela ambayo hujaifanyia kazi lakini ukalipwa?
Ipo tayari.
Ukachukua. Kwa nini ulichukua na hujafanya kazi?
Aliamua kunipa, ukipewa pokea.
Kwa ukutaka kuvunja ile kanuni. Sasa unasikizaga gospel?
Yes, nasikiliza.
Hapa katikati tumeona watu wengi wanamwataki mamdogo dadangu wa imani kabisa Madam Shushi.
Sawa.
Umekutana nao hii clip?
Wapo wengi.
Ulijisikiaje?
Binafsi mimi naweza nikasema nilijisikia vibaya, lakini iko hivi, huwezi kumzuia mtu kuongea kile kitu anachokiona au anachokiamini yeye. Mwache aongee, lakini uhalisia wako unao mwenyewe.
Yes, wanasema ndoa ni taasisi. Alichokosea labda Christina Shusho ni kutoa maisha ya ndani kuwaleta kwenye mitandao.
Unajua kwenye maisha ya uhalisia tunayoishi tuko na watu wengi. Tuko na watu wengi, alafu kama unaweza kuweka vitu vyako privacy, weka privacy.
Nicholee maisha yako yani. Unataka maisha yako yaweje yani?
Tufanye ushafanikiwa, yani unavyovitaka vipo, yaweje maisha yako?
Wakati mwingine mimi huwa ninasema kwamba ukiweza kumwektia mtu mwektie. Kama movie hivi tunazozicheza sisi kwamba tuna act lakini ni ukweli, ni kitu ambacho kinaendana na ukweli na uhalisia wa maisha ya watu. Kwa hiyo kwenye maisha pia usimweke mtu wazi sana, yani usimwamini sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akakusaliti.
Ushe kuzinguana na director ambaye ana direct movie mnazozifanya kwa kuwa tu hukwenda room ambayo yeye alifikia?
No, sijawahi.
Ushakutana na hizo comment?
No, sijawahi.
Lakini changamoto hizo unazisikia kwamba madirector pamoja na operators huwa wanawatumia sana wadada waigizaji kwa kuwarubuni zaidi.
Ndio, nasikia lakini sijawahi shuhudia.
Ukiwa na mdogo wako anataka kuigiza, athari gani utamwambia azishike zaidi ili aingie kwenye uigizaji?
Kitu cha kwanza nadhani ni kuwa makini tu. Lakini unajua unapoenda mahali lazima utakutana na wakubwa. Kwa hiyo ukigonga hodi inapendeza zaidi, maana utakaribishwa pia utaelekezwa.
Okay.
Yes.
Unatuambia nini sasa? Unawaambiaje ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV?
Wanaonitazama mimi nadhani wategemee tu mazuri kutoka kwetu, kwa sababu tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana, wao wanatutegemea sisi na sisi pia tunawategemea wao.
Kuna mtu kakuona kwenye mtaa wa Kazamoyo, labda ukawa na tabia ya utukutu hivi, ukawa na tabia hii, hakujui vizuri. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni binti wa aina gani hasa?
Okay. Mimi Angel ni mtu ambaye napenda kuambia ukweli, lakini pia sipendi uongo. Sipendi uongo, lakini pia siko kama wanavyoniona ninavyocheza.
Okay.
Ninachokicheza ni kitu kingine na uhalisia wangu ni kitu kingine. Kwa sio kanichukulia kwa mfano kwenye Kazamoyo watu wanaona labda umbea na nini na nini, lakini siko hivyo. Siko hivyo kabisa.
Okay. Mfano kungekuwa na sheria na kanuni kwamba kuna mtoto unapewa na serikali anakuwa wa kwako, sio mpaka uolewe, na kuna mtoto mpaka uolewe ndo umpate. Ungekuwa wapi hapo? Ungekuwa ule wa kupewa na serikali usingekubali kuolewa hata kama ni sheria, au ungeolewa upate mtoto wa kwako uachane na watoto wa serikali
Niolewe ili nimpate.
kuliko wa kupewa na serikali? Na ungejifunza vingi kwenye ndoa.
Yes.
Ushawahi kudanganywa kuhusu mahusiano
Mara nyingi.
kwenye ubinti binti? Ushawahi kujuta kuingia kwenye mahusiano ukatoka ndo ukamjua mtu vizuri ukabaki na maswali zaidi?
Yes, ilishawahi kunikuta.
Hatutaruhusu tena maumivu ya design yake.
Siwezi.
Misingi gani umeiandaa kumpata boy ambaye yuko real?
Unapokuja kwanza kabisa nijihakikishe na wewe.
Okay.
Ina maana kama unaweza kunipa muda wa kuweza kukujua vizuri, ni rahisi zaidi kuliko kukurupuka nitoke huko nitokako then nije tu.
Nimekutumia 300,000 hapo, 100,000 utachukua room pale, alafu 200,000 tumia. Tuonane hapo, ni sehemu sahihi ya kuzungumza. Unajibu nini?
Kwamba
Nimekutumia 300,000, 100,000 tafuta room, 200,000 tumia. Hiyo ni sehemu nzuri tuje tufanye mazungumzo. Ni first time mnaonana.
lazima akili kukae mzee.
Huwezi kwenda.
Hapana. Kirahisi hivyo?
Utarudisha hela.
Hapana, bora nirudishe hela.
Sure. Wewe ni binti bora sana.
Kabisa.
Chukua hii hapa. Oh yeah. Kuna lingine la kumalizia?
Sina jingine.
Lakini kuna watu wanakufuatilia majirani zako pale na nini, unawapromise nini?
Asante. Nawaahidi kuwaletea kitu kizuri. Nawaahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo pia wajue kwamba anahitaji support yao.
Eh bwana, tuko pamoja. Mimi naitwa Modizo, niko na wanangu hapa. Nipiga story pia na babu magunia yale, nipiga story na bidada, niko na Angel. Tumemaliza jambo. Mimi najua tumemaliza kabisa.
Sawa.
Umependeza.
Asante.